Wapendwa katika Kristo, popote mlipo nyumbani, tunawakaribisha kwa ibada yetu ya siku ya leo ya tarehe 5, siku ya Bwana, siku ya kuingia Yerusalemu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuungane pamoja wapendwa, kufuata utaratibu wa kanisa letu. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumje na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Tupate somo la Zaburi, Zaburi 118 na mstari wake wa 19 hadi ule wa 29, na nitasoma kwa utatu wa Bwana. Nifungulieni mlango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaloliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waazi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Ee Bwana, utuokoe twakusihi. Ee Bwana, utufanikishe twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na hilo ndilo neno la Bwana tumesikia wapendwa. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu mwenye enzi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nasujudia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na mliungama popote mlipo, na ungamo lililotoka kwa moyo iliyovunjika na inataka kweli msamaha wake Yesu Kristo, mimi kama mtumishi wake nawatangazia ya kwamba dhambi zenu zote zimesamehewa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wapendwa katika Bwana, tupate masomo yetu, somo la kwanza, la pili na la tatu, ili tuweze kupata fursa askofu, mchungaji, mtumishi wa Mungu kutuletea neno. Tunapata somo letu la kwanza likitoka kitabu cha Isaya mlango wake wa 50 kuanzia ule mstari wa 4 hadi ule wa 9. Tupate somo la kwanza kutoka kitabu cha Isaya mlango wake wa 50 na mstari wake wa 4 Hadi ule wa 9. Kitabu cha Isaya mlango wa 50 mstari wa 4 hadi ule wa 9. Nitasoma kwa utatu wa Bwana. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia, kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashafu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Ni nani atakaye shindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hazimu yangu? Na anikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakaye nihukumu kuwa mkosa? Tazama, hao wote watachakaa kama vazi, nondo atawala. Na hilo ndilo neno lake Mwenyezi Mungu tumesikia. Somo letu la pili latoka kitabu cha Wafilipi, mlango wa pili, tuanzie ule mstari wake wa 5 hadi ule wa 11. Kitabu cha Wafilipi, mlango wa pili mstari wake wa 5 hadi ule wa 11. Nitasoma kwa utatu wa Bwana. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, wa utukufu wa Mungu Baba. Amina. Ndilo neno lake Mwenyezi Mungu tumesikia. Tutakiri zote pamoja imani ya mitume inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyesulubiwa, aliyesaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kulia wa Mungu, na kutoka huku atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Kwa kumkaribisha Baba Askofu kutuletea neno alivyomwandaa Mungu. Wapendwa, Na tusome neno la Injili ambayo inatoka kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari 12 hadi ule wa 19. Kitabu cha Yohana mlango 12 mstari 12 hadi ule wa 19, na nitasoma kwa utatu wa Bwana. Nayo siku ya pili yake watu wengi walioitia siku kuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, wakatua matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda, akampanda, kama vile ilivyoandikwa, Usiogope, binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo. Basi wakamshuhudia wale mkutano waliokuwapo pamoja naye alipomuita Lazaro kutoka kaburini akamfufua. Na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki, kwa kuwa wamesikia ya kwamba ameifanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote. Tazama, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Amina. Na hiyo ndiyo Injili ya Bwana tumesikia. Wapendwa, tuombe kwa kumkaribisha Baba Askofu kutuletea neno lake Mwenyezi Mungu. Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, hakika jina lako litakazwe. Wewe ni Mungu na unastahili kuabudiwa. Asante kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee ili tutumike kama vyombo vya kuleta habari njema ya wokovu kwa watu wote. Asante kwa kumwandaa mtumishi wako Mungu, na naamini kwamba yale ambayo ulituwekea, ulituandalia kupitia kwake, tutabarikiwa zote mahala popote tulipo. Njoo Mungu, shuka Roho wako Mtakatifu atuanzishie hadi mwisho, na ni katika jina safi tumeomba na hata kuamini. Amen. Baba Askofu, karibu.
Asante sana Mchungaji Hesron kwa nafasi hii nzuri ambayo Mungu amekuandaa kutuweka tayari kwa ajili ya neno lake. Wasikilizaji wapendwa ambao mnatusikiza mkiwa manyumbani wakati huu, Injili hii inaletwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Kenya kutoka Itierio, ikinuia kufikia waumini na watu wote ulimwenguni kwa jumla. Wakati huu tunawakaribisha watu wa Mungu kwa moyo mkunjufu tuweze kutafakari yale ambayo Mwokozi wetu Yesu Kristo anatufikiria, yale ambayo Mwokozi wetu Yesu Kristo amekuja hatimaye kutimiza katika ulimwengu huu na kutuweka sawa katika mikononi mwa Mungu. Tuna hakika sisi sote ya kwamba huu ni wakati wa hekaheka, ni wakati ambapo kuna maswali na hamna majibu, watu wanalia kilio ulimwenguni kutokana na ugonjwa wa corona. Basi tukimbie wapi kama watu wa Mungu? Tunajua hali ya mwanadamu ni hali ya dhambi, hali ambayo mwanadamu hachiwezi kujiokoa yeye mwenyewe. Na wako wamebarikiwa na wanaheri ambao wametambua siri hii ya kwamba katika nguvu zao wenyewe, katika bidii yao wenyewe hawachiwezi. Mwanadamu anahitaji msaada kutoka nje yake, Na bila shaka anahitaji msaada kutoka kwa yeye yule aliye na nguvu kumuliko. Na bila shaka ni muumbaji wetu, Baba yetu, ambaye anatuita kila wakati tuje kwake jinsi tulivyo, aweze kutusafisha na kutusamehe dhambi zetu. Kwa watu wote ambao tunapitia kipindi hiki kigumu, ninawakumbuza maneno ya Isaya mlango wa 53 aya ya 4 na ya 5, ya kwamba yule mtumishi aliyeteseka ambaye ni Yesu Kristo alichukua masikitiko yetu, alitolewa kwa ajili yetu, alipiwa kwa ajili yetu, alikataliwa, alichukuliwa kama kondoo kwenda kuteswa kwa ajili ya dhambi zetu sisi zote. Kwa hivyo hata juu ya ugonjwa huu unaohangaisha watu wetu, tutazame ahadi ile kuu ya kwamba kuna mmoja aliyechukua magonjwa yetu, kupiwa kwetu, ili tukaweze kupona. Na kwa jina lake Yesu Kristo tuna imani ya kwamba punde kidogo haya mahangaiko madogo ambayo tumeyashuhudia yataweza kubebwa na yule ambaye anaweza na ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, Jumaa hii ambayo tumefika Jumapili ya siku ya leo ni Ijumaa ilikuwa na kazi nyingi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunajua amekuwa safarini kuja Yerusalemu kwa ajili ya siku kuu ya Wayahudi ambayo ni Pasaka walioisabikia sana, ya kuchinja kondoo na kumwaga damu, kukumbuka ukombozi wa Waisraeli. Pia ilikuwa fursa ya kila mtu binafsi kuja na mnyama ili dhambi zake ziweze kusamehewa, awe huru tena. Lakini ukisoma katika Mathayo ambayo inaenda karibu na masomo ya siku ya leo, Mathayo 26 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu anaongea kwa kindani kuhusu kwenda kwake Yerusalemu. Anawaambia wanafunzi wake wasiwasi ya kwamba sasa mwanadamu, mwana wa Adamu, anaenda Yerusalemu, atawekwa kwa mikono ya watu, atakataliwa, atateswa na hatimaye atafufuka. Sasa linalonishangaza ambalo pia linawashangaza, kama ni mwanadamu wa kawaida kama mimi au yeyote yule ambaye anajua changa liko mbeleni, angefanya kazi jinsi Yesu anayofanya, hata karibu na matatizo yake, hata mauti yake. Lakini tunaona ya kwamba hiyo juzi amepitia kwa Lazaro, akafufua Lazaro, akaendelea kuongea. Na siku ya leo tumesikia ya kwamba watu wengi walikuja kumlaki Yesu Kristo, na sababu ilitolewa jinsi tulivyosomewa na mchungaji ya kwamba walikuja si kwa sababu walikuja kupokea mfalme, lakini walikuja kupokea mfanya miujiza ambaye walimuona akimfufua Lazaro. Ukiona hiyo ndio kiini iliyowafanya kuja, na wanamshabikia kama mtu ambaye amefanya miujiza mikuu na miujiza hiyo tu. Lakini wapendwa katika Kristo, Yesu Kristo ana maono mbele zaidi ya haya. Tukumbuke maneno yake alipoulizwa na waliomsikiza na Wayahudi ya kwamba afanye ishara waweze kuamini. Aliwaambia ya kwamba sitafanya ishara mpaka itakapotokea ishara kama ile iliyotokea wakati wa Yona, ya kwamba mwana wa mtu atakapofufuka, atakapokaa ndani ya mauti na kufufuka siku ya tatu. Hiyo ndio ishara ambayo imebaki, ishara ya upeo mkubwa ambao umeletea ukombozi watu wa Mungu, ambao umefanya Ukristo kutipitika na kuwa na nguvu. Yesu anatazama kazi nzuri anayoenda kuifanya msalabani, na anapoienda kuifanya, hacha kufanya kazi nzuri kama ya kufufua Lazaro, ama ya kutoa magonjwa kwa wengine, na watu wanaona kwamba hii kazi ndio kubwa, lakini sio hiyo kubwa, wapendwa wangu katika Kristo. Kazi kubwa sasa iko pale msalabani, na ni wakati wetu tunapokaa na kusikiza mahubiri haya tujiulize, je, umeambatana kuisikiza na kuikubali kazi ile kuu ya mwana wa mtu, mwana wa Mungu, Mungu kweli, kwenda kukaa msalabani? Tulisikia watu wote walitoka wakiimba na matawi ya mitende ambayo inaleta taswira ya ushindi, wakisema ya kwamba Hosana, amebarikiwa naye kuja kwa jina la Mungu. Tukiendelea hapo chini, haya mambo ambayo yalinukuliwa ya kwamba ambia binti Sayuni, mfalme wake anakuja, ni mpole, ameketi juu ya mwana punda, anakuja sasa kwake. Maneno haya yanapatikana katika Zakaria 9:9. Alitabiri akilitabiria kanisa la Agano Jipya ya kwamba ingetokea mfalme ache aitokee kanisa ambalo lilikuwa limeteseka katika misingi ya mafundisho ya kibinadamu na mafundisho yasiyofaa kwa miaka mingi, lakini anakuja mfalme, na maandiko yanatuambia ya kwamba mfalme huyu ni mpole na ameketi juu ya mwanapunda. Wapendwa katika Kristo, nitachukua dakika mbili tutafakari juu ya mwanapunda. Ni mnyama asiyependeza, ni mnyama anayependa kubeba mizigo, ni mnyama wa kazi. Pia ni mnyama ambaye kutembea kwake ni kwa hatua ya kifupi kifupi, hatua ya karibu, ili kila mtu apate kumfikia, apate kumguza, apate kutembea naye. Akiwa mtoto, akiwa kirema, akiwa mzee, ataifikia hatua ya punda katika matembezi yake. Kwa nini Yesu angetembea na farasi? Nguvu zake ni nyingi, atatembea kwa nguvu, aache wasiojiweza. Hali yetu ya kibinadamu ni hali tuko nayo ambayo tusiojiweza, lakini tunaye mkombozi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu ambaye ameshinda, ameshinda. Na tunapoenda kukumbuka sasa kifo chake na kufufuka kwake, tunamuona kama shujaa ambaye anatembea akimbeba kila mtu, akibeba dhambi zetu na kuzichukua msalabani. Hajalalamika ya kwamba dhambi zangu mimi ni nyingi, ama saa wewe ni nyingi, ama mwingine yule ni nyingi, lakini dhambi zetu zote zimebebwa kama mnyama yule anavyobeba dhambi na mzigo mzito na akifurahia kazi hiyo. Yesu anaenda msalabani kwa furaha, kwa kujitoa ya kwamba akupate wewe na mimi. Ndugu yangu katika Kristo, Jumapili hii ambayo pia tuwaisherekea tukiwa na mambo mengi ambayo yamegubika nchi yetu na dunia yetu kwa jumla, tukimbie wapi? Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu huu katika Bwana. Ni yeye huyo anayesema ya kwamba sasa njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kubebeshwa na mizigo mizito, nipate kuwapumzika. Wapendwa katika Kristo, unajua mzigo unaoubeba wewe mwenyewe. Unajua yaliyo katika moyo wako. Unajua jinsi unavyotaka kumkaribisha Kristo na kumshabikia katika kazi yake na kusikiza maneno yake. Je, unamshabikia Kristo kama aliyefanya miujiza tu, kama ile aliyefanya wakati huo wa kumfufua Lazaro na mengine, ama unamshabikia kama anayeenda kutenda tendo kuu kule Yerusalemu, analoliangalia? Wanamtafuta wamuue, walikuwa nao kwa nguvu zote. Wengine walimpa sifa nyingi, Angekuwa kama mwanadamu wa kawaida, angependa hata kuwa rais wao ama mtangulizi wao, asione haja ya msalaba. Lakini anaangalia kule msalabani, akitenda kazi nzuri ya kutuponya, anaenda pale msalabani kufanya kazi kuu ya kutusamehe dhambi zetu. Jumapili ya leo nataka kuwaombea neema yake Yesu Kristo inayopita akili zote ikae kwetu sisi, ili tunapoendelea wakati huu tutafakari juu ya tabia yake Yesu Kristo, uungu wake, ili tupate kumuiga. Tulisikia kutoka kitabu cha Wafilipi ya kwamba yeye alikuwa mkubwa, alikuwa amependwa na Mungu, alikuwa na mamlaka yote, lakini akayaona si kitu, akayaacha yote, akaja akawa mwanadamu, na akaona haikutosha, akaona ya kwamba hata kufa kama mtu wa kawaida, ataenda kama mtumishi, ili afe kifo cha chini kabisa cha aibu msalabani, ili wewe na mimi tupate kupona. Wapendwa katika Kristo, Mungu awabariki hata siku ya leo na siku zote. Tuombeane sisi kwa sisi, tukumbuke wale wanaoteseka kutokana na janga hili. Watu wetu wanajifungia nyumbani, wengine hawana chakula, mayatima wanasumbuka, wajane wanalia. Wewe uangalie wewe mwenyewe, una nini kando yako ambaye unaweza kumfanya mwingine aone siku ya kesho. Sisi kama Wakristo na zaidi Wakristo Walutheri, hatufurahi ya kwamba sisi ni Walutheri tu, tunafurahi ya kwamba tunategemea neno la Mungu peke yake. Maneno yetu yapimwe katika kipimo cha Biblia, ni kwamba neno la Mungu linatuambia nini kuhusu kile tunachokitamka na kile tunachokiamini. Mungu awabariki. Anapoenda msalabani Yesu Kristo, anaponifia mimi, uwe karibu akufie na wewe. Katika yeye tuna nguvu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Amen. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Mtakatifu uliyeona haja ya kuwa mwanadamu kupitia kwa mwanao, ukaja ukaishi pamoja nasi, ukasikia masitikiko yetu, ukachukua dhambi zetu, ukazipeleka msalabani, tukawa huru. Sasa tunasema ni asante kwako, na utupe nguvu ya Roho Mtakatifu ili tupate kukutumikia wakati huu tungali hai. Utakapokuja Bwana, ulipate kanisa lililo hai, lililo karibu kukutumikia wewe. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Wapendwa, asante sana. Tunachukua fursa hii kuwashukuru nyote na kumshukuru Baba Askofu kwa neno ambalo ametuletea, kwa hakika linalotutia moyo na kutuweza kutuinua katika maisha haya na nyakati hizi zilizo ngumu. Ili kuweza kukamilisha sehemu hii, tutachukua ombi tulilofundishwa na Mungu wetu, sala ya Bwana, na kisha tupokee baraka. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa wako ni ufalme na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Karibuni kwa kupata baraka kutoka kwa askofu. Askofu, karibu.
Inueni mioyo yenu popote mlipo na mpokee baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.